Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutubariki na siku mpya kwetu, akaweza kutubariki na asubuhi mpya kwetu, na pia akaweza kutubariki na wiki mpya kwetu. Pia ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa kinatubariki, kipindi ambacho huwa kinatuinua kiroho, na pia kukujulisha ya kwamba kuanzia hii leo, siku ya leo, hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, nikijua na kuamini ya kwamba ni wiki ambalo litaweza kuwa ni la baraka kwetu, na mtumishi wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni wa baraka kwetu, na pia wewe mtazamaji wetu pia utakuwa ni wa baraka kwetu. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu, ningependa kukualika katika neno la Mungu. Na tutalisoma neno la Mungu kitabu hiki cha Zaburi wa 27. Tutasoma mstari wa 13 na wa 14. Acha tuombe ili Mungu mwenyewe atutangulie. Mwenyezi Mungu, Mungu tumaini letu, tunaliinua na hata kulihimidi jina lako, kwa maana jina lako peke yake ndilo tunalo na tunaweza liegemea na tunaweza litumainia. Najiweka mikononi mwako ni kwa ajili ya neno lako ili unene nasi, na zaidi ya yote zidi kutuimarisha katika maisha yetu ya imani. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu linasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana. Mtazamaji wangu, neno ili ambalo nimelisoma ni Zaburi ambayo inanena nasi asubuhi njema, kwa maana mwenye aliandika akiwa katika Roho aliongozwa na Roho Mtakatifu ili anene nasi katika mapito ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameyapitia. Alikuwa na muda mgumu sana, alipita mambo ambayo yalikuwa yanakera moyo wake, mambo ambayo yalikuwa yanamsumbua, na tunaona alifika mahali akajawa na ile furaha, na katika ile hali akawa na furaha ndani ya Mungu, akijua ya kwamba hakuna mapito ambayo anayapitia ambayo Mungu hayajui. Sababu moja ya mwandishi wa hili neno Daudi kunena haya maneno, tunaona ya kwamba alichaguliwa mfalme, na alichaguliwa mfalme wakati kulikuwa na mfalme mwingine. Na tunaona ya kwamba alipita mapito magumu kupitia mikononi mwake Sauli, maana Sauli alitaka kumuua. Lakini katika yale mapito yote anafika mahali anasema ya kwamba naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mtazamaji wangu, ningependa kukuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba muhimidi Bwana katika maisha ambayo unayaishi siku ya leo na hata siku zijazo. Ni vizuri katika maisha yetu ya kila siku tuweze kumuhimidi Bwana. Tunaona ya kwamba kama unaweza muhimidi Bwana wakati wa furaha, hata wakati wa uchungu na machozi pia unaweza muhimidi Bwana. Na ndio sababu tunaona ya kwamba mwandishi wa hili neno la Mungu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu anahimiza moyo wake ya kwamba anaweza muhimidi Bwana hata katika hali ambayo ni ngumu zaidi. Hivyo ninaona ya kwamba ni vizuri tutafakari mambo matatu ambayo yamenenwa mstari wa 14 ili tuweze kumuhimidi Mungu hata wakati wa mambo yakiwa magumu. Ni vizuri ya kwamba jambo la kwanza tumngoje Bwana. Biblia imesema ya kwamba umngoje Bwana. Mtazamaji wangu, sijui unapita mapito ya aina gani asubuhi ya leo. Lakini katika hayo mapito ni vizuri pia unjue ya kwamba ni lazima upende sana kumuhimidi Mungu. Umuhimidi Bwana katika yale mapito. Umtukuze, Umweke kuwa yeye ni Mungu. Na tunaona ya kwamba ili uweze, neno la Mungu limesema umngoje Bwana. Kumngoja Bwana ni ile hali ya kukaa na tumaini kubwa. Ni ile hali ya kukaa na mafikira ya kwamba hata katika hili jambo Mungu anaona na anaenda kutenda. Na tunaona ya kwamba ni vyema, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kuhimiza muhimidi Bwana kwa njia ya kumngoja. Katika mapito ambayo unayapitia, katika mambo ambayo unayawaza mbele yako wiki yote, katika mambo ambayo unawaza ningefanya hili, ningefanya lile, ili lingekuwa hivi, lile lingekuwa lile. Ni vizuri umuhimidi Bwana katika hayo mambo kwa njia ya kumngoja. Usione mambo ambayo yanakusunguka, mambo ambayo yanakusingira, uanze kuogopa na uone ni kama Mungu amekuacha. La, ni vizuri ujue ya kwamba Mungu bado yuko nawe. Hivyo mngoje Bwana. Jambo la pili, kuwa hodari. Mtazamaji wangu, siku unapotembea, unapopita mambo, unapokumbana na mambo kama vile Daudi aliweza kumbana na mambo magumu. Aliweza kukumbana na hali ambayo haikuridhisha katika maisha yake. Biblia inasema yeye ananena, yeye mwenyewe anasema ya kwamba uwe hodari. Na ili neno kuwa hodari ni ile kujituma, kujihimiza, kujikaza. Unajua katika moyo wako na mawazo yako, ili litapita, ili litawezekana, ili litafanyika kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri uwe hodari. Acha kukerwa na mambo ambayo unayapitia yanakufanya uwe mnyonge. Unaacha kuona kazi ya Mungu ndani yako. Unaacha kuona mema ambayo Mungu alikuwa ametenda hapo awali. Ni vizuri uwe hodari. Na jambo la tatu na ambalo la mwisho, mtazamaji wangu, Biblia inasema ya kwamba katika hayo mapito yote tunaona mnenaji akinena anasema umngoje Bwana, umngoje Bwana. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema ya kwamba isipokuwa ninaona hali imengeuka, ninaona ninatafuta ni nini ambacho nitamuhimidi Mungu kwake, ninaona ni kama hakuna. Biblia inasema ni vizuri, mtazamaji wangu, ni vizuri umngoje Bwana. Wakati mwingi tunasema ya kwamba mambo ya Mungu hatuwezi harakisha. Mungu anaenda kwa wakati wake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, na kuhimiza ni vizuri muhimidi Bwana Mungu wako kwa wakati wote, wakati wa mema, wakati wa mabaya, wakati wa mazuri, wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa uhueri wa afya, wakati wa ugonjwa. Muhimidi Bwana kwa njia ya kumngoja. Ukimngoja Bwana utaona tu akitenda, maana hakuna jambo ambalo linaishi, lazima hilo jambo litapita. Na kuhimiza ya kwamba asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ujikaze sana katika maisha ya kumuhimidi Mungu kila siku, katika kila hali, mapito unayopitia, njia ambazo unakumbana nazo za hatari, Biblia inatuhimiza ni vizuri tumuhimidi Bwana. Hivyo nakutakia furaha, nakutakia amani, nakutakia maisha ambayo ni ya kumuhimidi Mungu katika kila hali na katika kila njia. Naye Mungu atakuinua siku kwenda ile ingine, nawe utauona wema wa Bwana na utauona ukiwa katika nchi hii ya walio hai. Mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo la furaha sana kufikia mahali unaona wema wa Mungu vile unafanya katika familia yako, wema wa Mungu vile unafanya katika maisha yako wewe mwenyewe, wema wa Mungu vile ambavyo unafanya katika majirani na hata wale ambao unakaa na wao. Wema wa Mungu vile unaenda kutenda, kukupatia uponyaji, kukupatia kile ambacho unahitaji. Wema wa Bwana utauona. Hivyo basi, ngoja Bwana kuwa hodari. Na Piga moyo konde. Piga moyo wako konde. Jifariji, jitie nguvu. Sema nitaweza. Sema hili litapita. Sema hata kama hili linaonekana haliwezekani, litawezekana, kwa maana ninaye Mungu mkuu ambaye anatenda usiku na mchana. Hivyo mtazamaji wangu, piga moyo konde, maana utauona wema wa Bwana ukiwa katika nchi ya walio hai. Ni kweli utauona wema wa Bwana ukiwa duniani hii. Sio wakati utafika tu mbinguni, hata ukiwa hapa ulimwenguni utauona wema wa Bwana. Mungu ambaye tunampenda, tunamwabudu, tuwe wa kumuhimidi, tumuhimidi kwa mioyo yetu, tumwabudu na zaidi ya yote tumweke kuwa tu Mungu. Mtazamaji wangu, barikiwa asubuhi ya leo. Tembea na Mungu, muhimidi katika kila hali, nzuri au mbaya, imidi Mungu. Naye Mungu atazidi kuonekana kwako kwa njia ya kukupatia wema wake ukiwa ulimwenguni huu. Bwana kubariki mtazamaji wangu, na Bwana alibariki neno lake. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo li hai. Tunakutukuza kwa maana unanena nasi katika njia ambazo ni za kipekee sana. Tunajiweka mikononi mwako Mungu, ututie nguvu. Utufundishe kukungoja. Utufundishe kupiga moyo konde. Utufundishe Mungu kuwa hodari, kwa maana siku kwenda ile ingine tunakumbana na mambo ambayo ni mazito na ni magumu kwetu. Hivyo Mungu tunakuhitaji ili Mungu utusaidie, ili neema yako isindi kututosha tuishi maisha ya kukuhimidi kwa hali nzuri, kwa hali mbaya. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wangu ambayo unamuona lile ambalo analipitia, liwe njema au liwe mbaya, liwe la huzuni au la furaha. Ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako. Aswani kwa ajili ya wiki yote Mungu, umuongoze, umlinde, neema yako imtoshe, umbariki katika njia za kipekee. Napoianza wiki ya kazi, Mungu tembea naye, baraka zako ziambatane naye, na zaidi ya yote neno lako lisindi kukua ndani yake. Asanti kwa maana utatenda, na Mungu wetu tutasindi kuona ukuu wako ukitembea nasi, ukitubariki. Tunaomba utusamee dhambi zetu kwa mawazo, kwa kutenda, kwa kunena, sisi tunakukosea. Mungu tunakuomba ututakase kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tukisema ni asanti kwa mema yote ambayo utatutendea na ambayo umetenda na ambayo Mungu unakusudia kutenda katikati yetu. Asante kwa maana umetusikia na utafuatilia neno lako ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Wiki njema mtazamaji wangu.
Muhimidi Bwana. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Tujue kuna haja ya kuendelea na kumuhimidi Bwana na pia kumngojea Bwana. Wakati ambapo tunamngojea, tujue ya kwamba kuna baraka katika kungojea wakati wake, katika kumngojea ili akaweze kuyajibu hata maombi yetu, na akiyajibu tuendelee na kumuhimidi kila wakati. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi alipokuwa anayanena haya maneno ya kwamba tumuhimidi na tumngojee Bwana, Daudi alijua kabisa ni nini na anamaanisha nini katika kumngojea Bwana, maana alijua kumngojea Bwana ni nini. Kumbuka ya kwamba Daudi aliweza kuteuliwa kuwa mfalme akiwa na miaka 16, lakini hakuwa mfalme kwa wakati huo. Aliweza kumngojea Bwana na akaweza kukaa katika hali ya kungojea mpaka akawa na miaka 30. Hapo ndipo aliweza kuwa na kukalia kiti cha ufalme. Hivyo basi Daudi alijua kabisa kumngojea Bwana na kumuhimidi Bwana inamaanisha nini. Nasi kwetu Wakristo Ama kwetu sisi binadamu, wakati ambapo tunaomba, wakati ambapo tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, tujue kuna haja ya kumngojea, tujue kuna haja ya kuendelea na kumuhimidi kila wakati. Wakati ambapo tunaomba, Mungu anajua, lakini huwa tunaendelea na kuona ya kwamba ni kama Mungu hataki na kutujibu, ni kama Mungu ni kama ametuacha. Hapana, Mungu hajakuacha kwa lolote lile, lakini anakukumbuka. Omba mapenzi yake yakaweze kutendeka, yakaweze na kutimia kwa wakati wake. Akiona hilo jambo kwa wakati anafaa na kukujibu na kukunjibu kwa haraka, hata kunjibu. Akiona hilo jambo linafaa kungojea kwa wakati, litangojea, na wewe ujue kungojea ili wakati wake akaweze na kukumbuka, akaweze na kukunjibu. Tujue kuna haja ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na pia kuendelea na kumngojea. Na kumngojea Bwana kunahitaji uvumilivu mwingi sana. Ninajua ya kwamba umeweza na kubarikiwa na wewe mtumishi, tumeshukuru umetubariki kwa asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.